Karama, usithubutu kumweka mwanangu mikononi mwa shetani.
Nikikuita unaitika, utaniacha peke yangu. Haya maisha yangu yabariki, e Mungu wangu nibariki, leo kesho yangu nibariki, Baba nibariki, haya maisha yangu yabariki, e Mungu wangu nibariki, leo kesho yangu nibariki, Baba nibariki. Ona dunia nyeupe nyeupe nyeupe, nimtazame nani? Ataniona nani? Bora nisikurupuke, kurupuke, kurupuke. Atanisha.
Baba, unakwenda wapi?
Nana, natoka kidogo, narejea sasa hivi.
Lakini baba, si unajua kiasi gani mimi ninavyoogopa kubaki peke yangu?
Naelewa kila kitu mwanangu juu yako, hivyo usijali.
Lakini baba, mwalimu wetu aliniambia anakuja nyumbani kwa ajili ya kunisaidia kufua na kunifundisha kama mama alivyokuwa akinifanyia.
Nana mwanangu, sawa, usijali, na pia usiwe na mashaka, na pia upunguze hofu. Sawa mwanangu, eh? Narejea sasa hivi.
Sawa baba. Omega kata soya, soya miss, Mr. B. Omega kata soya.
Ah, mimi nakosea kila muda. Tuanze tena, tuanze.
Omega kata soya, soya miss, Mr. B. Omega kata soya, soya miss, Mr. B. Boom, boom, boom.
Nimekosea lakini sasa hivi nimepatia. Ah, nimechoka. Tumecheza sana unajua eh? Sasa baba ndo hayupo tena. Tunakula nini?
Labda tumsubiri aje na hela.
Ah, sasa vitu si vipo ndani mpaka tumsubiri baba. Ah, bwana anasema tunakula nini?
Chochote.
Chochote. Basi leo nitakupikia chakula kizuri ambacho hujawahi kula, sawa? Ah, Ah, kwa kuwa umecheza sana sana, njoo upumzike kipenzi. Ili baadaye nikipika ushaamka sawa? Haya. Ndio ulale sasa hapo. So unafumba tu macho. Haya. Pumzika.
Ah. Madam Rachel. Karibu sana.
Asante, ila nikupee karibu maana wewe ndio umetukuta.
Aliniambia Nana kwamba ulimwahidi kwamba utakuja siku ya leo kwa ajili ya kumfundisha na kumfulia. Nikadhani ni masiara.
Ah, ndio hivyo, nilimwahidi tukiwa shuleni kwamba nitakuja leo kwa sababu alisema mara nyingi wewe huwa unamcheleweshea kumfulia nguo, pia hata kumfundisha wewe huwa umfundishi.
Ni kweli, ila kwa sababu ya majukumu tu. Naona umejitahidi mpaka amelala.
Tumecheza sana unajua, kwa amechoka. Nikamwambia apumzike alafu nimpikie chakula. Naona umerudi mapema kabla hata hatujapika yani.
Okay. Naomba nikamlaze.
Ah. Kwani huwezi kuniruhusu mimi niende nimpeleke chumbani kwake akapumzike?
Okay. Chumba chake cha pili hapo. Unaweza kumpeleka. Mwalimu. Kwa tatizo gani? Mbona piga kelele kiasi hicho? Alafu nikutizama kama hauko sawa.
Hamna shida yote. Ni vile tu nimeshtuka usingizini ghafla.
Unaenda wapi sasa?
Nyumbani.
Saa hizi?
Karama, najua ni kiasi gani unampenda mtoto wetu, lakini nakuomba umweke mbali na huyo shetani, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha matatizo yote haya, hata familia yetu kusambaratika. Mbona unisikilizi?
Nana mwanangu, imekuwaje pako kwa hapa nje na mvua ikinyesha kama hivi?
Baba, nateseka sana. Ni bora hata mama yangu angekuwa hai, nisingepitia haya.
Baba Nana, naomba umweke mbali mtoto wetu na huyu shetani.
Unapendeza.
Baba, jana nilifurahi kumuona mwalimu wetu, japo aliondoka bila kuniaga.
Nana mwanangu, sasa angekuaga vipi wakati ulikuwa umelala? Na pia aliniambia hakupenda kukusumbua. Okay. Nenda darasani.
Haya.
Baba Nana. Baba Nana, pole sana kwa matatizo yaliyokuta katika familia yako. Najua unapitia kipindi kigumu sana.
Asante. Yote ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye amekwisha kupanga hivyo. Sina namna.
Je, hivi unaweza ukanipa muda wako kidogo? Maana kuna kitu nataka nikushauri.
Sawa. Na ndio maana niko hapa mbele yako. Unaweza ukazungumza unachokihitaji.
Najua upo katika wakati mgumu sana. Ila naamini Mungu kwa mtu mgumu kama wewe amekuletea mtu wa kufariji.
Na sio mwingine.
Bali ni mwanangu Nana. Yeye ndio furaha yangu.
Hapana baba Nana, wala simaanishi hivyo. Kwa sababu hata huyo Nana mwenyewe naye anahitaji mtu wa kumfariji.
Nani mwingine kama sio mimi baba yake?
Lecho anafaa kuwa mbadala katika furaha ya maisha yako.
Ina maana kazi ya ualimu imesha kushinda. Sasa unaamua kuingilia majukumu ya moyo wangu.
Lakini
Hakuna cha lakini.
Kata soya, soya miss, Mr. B. Omega kata soya, soya miss, Mr.
Sio hivyo bwana.
B.
Njoo tumuonyeshe na kucheza.
Omega kata soya, soya miss,
Omega kata soya soya B
Mr. B.
Omega kata soya soya B.
Mr. B.
Jamani, wacheza vizuri mwanangu kipenzi. Babe, unajua sijawahi kufikiria hata siku moja kama utaweza kuja kuwa baba bora kama hivi leo.
Mke wangu, ni wanawake wengi sana wanaamini mapenzi yapo kwenye muonekano, kitu ambacho sicho kweli. Na hilo tena sio kweli kabisa, mke wangu.
Yeah, na mimi nimejifunza hilo leo. Please, Karam, naomba uniahidi hutakuja kunisaliti.
Ya maana mpaka leo huna imani na mimi mke wangu.
No, please, niahidi.
Okay. Siwezi kusaliti kamwe, abadani.
Really?
Yeah.
Thank
Oh, hizo akili zako ziwe na shuleni sasa. Sawa Nana?
Ndiyo.
Ana akili kama za kwangu mtoto. Yeah.
Muongo wewe.
Na nakwambia atakuja kwa bonge la msanii.
Uone nimefanana naye.
Ah, okay.
Nana, simwambi baba tunampenda. Tunakupenda.
Nawapenda pia. Nana, wewe ndo mwanangu wa pekee. Sawa?
Sa baba.
Hakuna mwingine. Mke wangu, nakupenda. Naipenda familia yangu. Na wewe nitakuwa baba bora siku zote za maisha yangu.
Thank you.
Baba, mwalimu wetu ananipenda sana. Unaweza kumuoa?
Lecho anafaa kuwa mbadala katika furaha ya maisha yako.
Kama kuja atakuja kuwasalimia tu kama ndugu zake, lakini sina uwezo wa kuwapa.
Kuna tatizo gani? Mbona pia kelele kiasi hicho? Alafu nikutizama kama hauko sawa.
Hamna shida yote. Ni vile tu nimeshtuka usingizini ghafla.
Baba, baba, leo unaonekana uko sawa. Tangu mama ondoke, umekuwa ni mtu wa mawazo mara nyingi sana, ila leo naona kama umezidi. Kwani kuna tatizo gani baba yangu?
Nana mwanangu, kuna jambo natafakari kiundani zaidi.
Unaweza kuniambia ni kitu gani baba?
Mwanangu, wewe bado umri wako ni mdogo sana. Kuna mambo mengine ni makubwa ambayo nikisema nikushirikishe nitaharibu fikra kabisa ya mawazo yako.
Sawa baba, nimekuelewa, ila ningependa kujua kuhusu mwalimu wetu. Mbona leo sijamuona shule na sio kawaida yake? Amenipa hofu asije akatoka kama alivyotoka mama.
Nana, kwa nini unaniuliza swali kama hilo wakati unajua wazi kabisa mimi sijui Mwalimu Recho ni wapi anapokaa wala utaratibu wa kazi zake?
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu jana halikuwepo hapa, alafu wewe ndio leo niambia ameondoka usiku.
Oh, sawa. Umefanya la maana sana kuniuliza hilo swali. Hebu ngoja tumpigie simu. Kalete simu yangu chumbani pale. Halo.
Halo,
Hello.
habari yako?
Salama, sio.
Niko poa. Na nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi niko hapa getini kwako.
Ah, unasema kweli?
Ndio kweli.
Basi fungua geti dogo hapo, liko wazi, ingia.
Ah, basi sawa.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba mwanangu, jambo. Nani? Shida nini? Mbona unalia?
Hapana mwalimu, ila namkumbuka mama yangu siku zote nilikuwa namkimbilia, namsalimia, ananijibu kama ulivyoitikia wewe. Marahaba mwanangu, jambo.
Sawa basi, usijali. Kwanza leo mimi nitakuwa mama yako, sawa?
Kweli mwalimu, utakubali kuwa mke wa baba yangu na utanipenda kama alivyonipenda mama yangu?
Utaniacha peke